Mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye makala yetu kwa siku ya leo ambapo tumekuandalia makala kuhusu vipaumbele vya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha wa 2022 mpaka 2023. Kwa maana ya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2022 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2023. Vipaumbele hivi ni kwa mujibu wa bajeti au makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya iliyosomwa bungeni na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mtazamaji wetu, na kukumbusha kusubscribe, kulike na kushare ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki ili na wenyewe waweze kwenda kuelewa maeneo ambayo Wizara ya Afya imejipanga kujikita zaidi katika shughuli zake kwa mwaka 2022 2023. Lakini vile vile ukiwa na dukuduku ama maoni yoyote unaweza kutuandikia sehemu hiyo ya kucomment. Tafadhali sana subscribe kwenye channel yetu hii, like, lakini pia ni vizuri kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, eneo la kwanza ambalo Wizara ya Afya itakwenda kujikita ni katika kuimarisha utoaji wa huduma za chanjo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia eneo la pili ni kwenye kusimamia viwango vya ubora wa huduma za kinga na tiba katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya. Ishu hapa kubwa ni ubora, na waziri amekuwa akisisitiza sana kwenye suala la ubora wa huduma ama quality of services ambazo zinatolewa kwenye hospitali pamoja na maeneo mengine ambayo yanatoa huduma hizi za afya. Lakini kipaumbele namba 3 ni kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, vifo vya watoto wachanga pamoja na mimba za utotoni. Hili pia katika eneo hili bado kuna changamoto na wizara imeliona na kuweka kipaumbele pia kwenye eneo hili. Lakini pia kipaumbele namba 4 ni kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya. Swala la dawa tumesikia kila mara limekuwa likijitokeza, na wizara basi imeona iweke pia kipaumbele kwenye upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi katika ngazi zote za utoaji wa huduma za afya. Jukumu ambalo tunajua kwa serikali linafanywa, linatekelezwa na wadau mbalimbali, lakini anayehusika kwenye kuagiza na kusambaza kwa kiasi kikubwa ni MSD, Medical Stores Department ama bohari ya dawa. Kipaumbele namba 5 ni kuimarisha huduma za lishe hususani kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, vijana balehe na wanawake wa umri wa kuzaa. Swala la lishe pia limeonekana ni changamoto kwa baadhi ya maeneo, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba yale maeneo ambako tunajua chakula kinapatikana zaidi nako kunaonekana wanaongoza kwa kuwa na tatizo hili la lishe, na hasa kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5. Kwa hivyo wizara imejikita sasa kwenda kutatua haya matatizo kwa watoto wa chini ya miaka 5, vijana balehe pamoja na wanawake wa umri wa kuzaa. Lakini pia eneo la kipaumbele namba 6 ni kuimarisha huduma za afya na usafi wa mazingira ili kudhibiti magonjwa ya kuambukiza, hivyo kupunguza idadi ya wagonjwa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Na hii iko kwenye kulinda, kujilinda ama kuzuia sasa yale maambukizi ya magonjwa mbalimbali, ama prevention kwa lugha ya Kiingereza. Ambapo ni jambo muhimu zaidi ku prevent ama kuzuia ni bora kuliko kutibu, kwa sababu Gharama za kutibu wakati fulani tatizo likishatokea huwa ni kubwa sana ukilinganisha na gharama ambazo tungetumia ama zingetumika kwa ajili ya kuzuia baadhi ya magonjwa kutokea, ambayo mojawapo ni usafi wa mazingira kama ambavyo tumekuwa tukiona. Kipaumbele namba 7 ni kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya ikiwemo katika hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa. Kwa hivyo wizara imejikita kwenye eneo hilo pia, na kila eneo kuna kazi ambazo zinakwenda kufanyika, lakini pia kuna bajeti ambayo wizara imependekeza. Kwa hivyo kwa mfano katika eneo hili la hospitali za rufaa na kadhalika, manake kuna miundombinu fulani fulani ambayo inatakiwa kwa ajili ya kutolea huduma, kwa mfano mashine zile za upasuaji na masuala ya namna hiyo, kwa sababu hizi hospitali zilizotajwa hapa ni hospitali za ngazi ya juu zinahusika na matibabu fulani ambayo ni advanced. Kwa hiyo kwa wakati mwingine zinahitaji miundombinu ambayo kidogo ni gharama, lakini pia ni ya tofauti fulani. Kwa hivyo wizara pia imejikita kwenda kushughulika na eneo hilo. Kipaumbele namba 8 ni kuimarisha huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi, kwa maana ya specialist services pamoja na zile za super specialists, kwa maana ya ile kuna hawa ambao ni mabingwa, wataalamu ambao ni bingwa, lakini kuna ambaye anaamua kuzama zaidi ndani ya ubingwa, anaenda kwenye eneo fulani, anakuwa bingwa bobezi. Kwa hivyo wizara pia imejikita eneo hilo. Na kipaumbele namba 9 ni kudhibiti magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kipaumbele namba 10 ni kuimarisha utoaji wa mafunzo ya wataalamu katika sekta ya afya. Kwa hiyo element ya mafunzo nayo inakwenda kupewa kipaumbele, kwa sababu ni muhimu kuendelea kutrain wataalamu walioko kwenye sekta ya afya na wale pia ambao wanahitajika kwenye sekta ya afya, kwa maana ya wale ambao wanakwenda kuanza kusoma na wale ambao wako kazini tayari, bado mafunzo yanapaswa kuwa endelevu. Lakini kuimarisha mifumo ya ugharamiaji wa huduma za afya nchini kwa maana ya health financing systems zinakwenda kuimarishwa kwa maana ya vitu kama bima, ile malipo ya papo kwa papo, mambo ya CHF, NHIF na vitu vya namna hiyo. Na sasa hivi kuna swala linakuja la bima ya afya kwa wote, Universal Health Coverage, na yenyewe ni eneo ambalo linakwenda kuangaliwa, limepewa kipaumbele. Lakini kipaumbele namba 12 ni kuimarisha utawala bora na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za afya, ile management na uwajibikaji, accountability kwa ujumla kwenye kutoa huduma hizi za afya ni eneo ambalo wizara inakwenda kuliangalia pia. Na kipaumbele namba 13 ni kuimarisha mifumo ya TEHAMA na matumizi ya takwimu katika utoaji wa huduma za afya nchini. Kwa hiyo masuala ya data quality pamoja na health information systems yanakwenda kuangaliwa vizuri. Na hapa pia Mheshimiwa Rais, kama mtakumbuka, aliwahi kugusia suala hili la mifumo kwamba kwenye sekta ya afya kuna mifumo mingi sana, na hata taarifa ya CAG ilionyesha, yule mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali aliweza kuzungumzia suala hili kwamba kuna mifumo mingi katika sekta ya afya ambayo kwa wakati fulani naona ni kama inafanya kazi za aina moja, lakini mifumo tofauti tofauti, na hiyo mifumo tunasema haizungumzi. Kwa hiyo unakuta badala ya ile mifumo kurahisisha kazi inafanya duplication ya kazi, kwamba kazi zinafanywa kazi hiyo hiyo na kwa kutumia mifumo tofauti tofauti. Sasa Wizara ya Afya inakwenda kujikita kwenye kuimarisha mifumo hiyo ya TEHAMA kwa ajili ya kuangalia aidha namna ya kuipunguza au kufanya hiyo mifumo izungumze. Tunavyosema izungumze, maana yake ni kwamba labda kama kuna mfumo uko ngazi ya halmashauri, mwingine uko ngazi ya mkoa, mwingine uko ngazi ya wizara, mwingine uko TAMISEMI, kwa maana Wizara ya Afya, mfumo mwingine uko TAMISEMI, mfumo mwingine uko MSD, Mfumo mwingine uko kwa wataalam hawa wa fedha, labda mfumo mwingine uko kwa katibu, afaz na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo mifumo inatakiwa yote izungumze au iunganishwe iweze kuwa kitu kimoja ili kurahisisha kazi. Lengo la kutumia mifumo ni kurahisisha kazi. Moja ya lengo kubwa ni kurahisisha, sio kufanya kazi kuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo wizara pia imejikita kwenye eneo hilo kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa siku hii ya leo. Natumaini kwamba mmeweza kuvielewa vipaumbele hivi, na sasa kwa wadau pamoja na general public, watu wote kwa ujumla wameshaelewa kwamba wizara inakwenda kujikita maeneo gani. Kwa hivyo hata wale wadau ambao ni private ambao wanajaribu kuangalia sehemu ambayo wanaweza wakashirikiana na serikali, basi hivyo ndio vipaumbele vya serikali kwenye sekta ya afya kwa mwaka 2022 2023. Kumbushe tu mtazamaji wetu subscribe kwenye channel yetu ya PDK Generation, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala zetu kwenye channel hii ya PDK Generation. Tafadhali sana subscribe, like na share link na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata ujumbe huu. Lakini pia ukiwa na dukuduku, ushauri na vitu vya namna hiyo unaweza kutuandikia kwenye sehemu ya comment. Asante sana kwa kusikiliza, tukutane wakati mwingine.